We have seen the governor ameleta watu from Djibouti in Embu County, na aka make an extra effort ya kupeleka watu from Djibouti to our lands, our muguka farms, wakaangalia na wakaconfirm muguka ni mzuri ya kupelekwa hadi Djibouti, yenye haijaifanywa na kiongozi yeyote, even our local leaders wenye wanatoka mahali muguka inatoka. So watu wa muguka kama sisi from the lower side of Embu, we are behind the governor akisupport kazi yenye kidogo tunafanya, na sisi tutamsupport akifanya maendeleo yake.
Honorable Cecily Mbarire alikuja, na hapo mimi ndipo nisikiza kiongozi akiongea nikafurahia. Akaassure watu wake, alikuja mpaka kule kwetu Muraru, akatuassure ya kwamba soko ya miraa itafunguliwa, atafanya lolote. Akafanya delegation yake, wakateremka mpaka Mombasa, wakatetea muguka. Saa hizi tunauza muguka Mombasa, Kilifi na hata Kwale.
Side nyingine nikiongea mambo ya sport ile nakuanga nahusika sana nayo, ni kwamba gavana wetu ametuanzishia tournament ambayo kwa saa hii inaendelea. Tumemaliza ward level, saa hii tunaenda sub county level. Ni yeye gavana wa kwanza katika hii Embu County kuanzisha kitu cha namna hiyo. Hakujawahi kuwa na gavana mwingine ameanzisha tournament yake. Hii tournament tunaenda kufanya finals tarehe 15 December. Na itakuwa pale Moi Stadium. Na tunajua itakuwa ya kufana sana.
Miaka 2. Na hiyo miaka 2 tukiangalia kama uwanja wa Moi Stadium hapa Embu, hapo ndipo timu yetu ya 3K na zile timu zingine zinachezea mechi zao. Huo uwanja ulikuwa umetengenezwa na Wambora kwa miaka 10, ukakula 25 billion na ungeweza kuchezewa na mtu kwa sababu ulikuwa substandard. Our honorable governor ameenda hapo mwaka mmoja tu wa kwanza, tulikuwa na uwanja mzuri umetengenezwa na tunashukuru. Hii mambo ya health insurance, SHA, kutoka NHIF, ni MP ndio walienda wakapiga kura mbunge, wakasema tubadilishiwe tutoke NHIF. Governor hana uwezo, hakuwa mbunge kupiga kura.